Bongo Trendy TV.
Of course niko na Madam Maimartha Wajeze. Madam, poleni kwanza.
Asante, lakini unaambiwa wacha mvua inyeshe ili tujue panakovuja.
Wewe kwa kuangalia timu yako wapi panavuja?
Kujua wapi panavuja ni timu ya ufundi haswa, lakini sisi kama mashabiki tunaamini Yanga iko vizuri, Yanga ni imara ya kila siku kila wakati.
Mashabiki.
Yes.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia wakati unatambulishwa pale?
Wakati wa kutambulishwa Mayele amenivutia, ya Feitoto pia, kwa ufupi wote. Unajua mimi kutokana na kazi yangu nilivyo kama daktari
Wa upasuaji.
wa upasuaji, mimi wote wamenivutia.
Bana, sema ICU kama mnachagua hivi pia wasanii amwafufui makaburi yao.
We tunawafikua, kwani tusiwapukue makaburi yao? Lazima wafukuliwe, sisi si ndo madaktari wenyewe jamani.
Daktari bingwa.
Madaktari.
Lakini poleni pia.
Asante, asante sana.
Faili la Manara tujaliona, daktari kama daktari.
Faila Manara kafanyaje?
Ile kuhusu kesi nini?
Kesi imefanyaje? Ya, hii kesi.
Ile ICU.
Hii nchi bwana ina haki yake na taratibu zake. Ya, na tunamshukuru sana kaka Haji MC wetu wa siku ya leo. Ya, amesherehesha vizuri sana sana, tunamshukuru sana sana.
Amesherehesha kwa kufana.
Yes.
Bana, mimi nisikupotezee muda kwa sababu tunajua tena uko busy bana. Kuna kauli nilisikia kwa mtangazaji mwenzako Diva kwamba anawachukia ICU. Mmemkosea nini Diva?
Atajijua mwenyewe. Kwani akitupenda anatupa nini? Tangu ameanza kutupenda ICU anatupa nini? Unajua mpaka mtu akuchukie alianza kukupenda. Sasa jiulize, alivyoanza kutupenda alitupa nini? Na leo hii anavyosema yeye anatuchukia, anatunyima nini? Na for my experience, Diva hatuchukii. Diva anatupenda. Ila hapendi tutoe habari za kumsumbua yeye. Ya, nadhani ni hivyo. Na kwa mujibu wa kazi zetu, ukizoea kusifiwa, jiandae, ipo siku utazomewa. Kwa hiyo hapana shaka, binafsi na wenzangu mimi nawaona kila siku wanampenda sana Diva. Yes.
Jana shughuli ya Paula bana, kulikuwa kuna mengi. Kina Harmonize wakati wanaenda pale na Kajala, kwa bahati mbaya muziki ulikuwa umezimwa. Kwa experience yako ni nini ile?
Niko sawa.
Wanasema DJ sijui muziki ulikuwa umezima au ilikuwa ni mambo fulani?
Hamna bana, itakuwa walitafuta DJ ambaye hayuko smart. Si Rayvanny hayuko na Paula, kwa hiyo kuna vitu lazima vitanini, vitashake.
Bana, faili la Rayvanny kulipishwa milioni 50 kwenye show ya Nandy ni kweli?
It's very true. Na kwa mujibu wa maelewano yake yeye na Wasafi imesemekana hivyo, na ni kutokana na mkataba ambao waliingia, na inasemekana kuna baadhi ya pesa ambayo Rayvanny hajamalizia kulipa, na ndio inapelekea sasa aonekane bado hajaondoka kabisa kwenye lebo. Yes.
Bado Rayvanny hajaondoka rasmi kwenye record label ya Wasafi.
Inavyosemekana, kwa sababu inasemekana kuna baadhi ya pesa hajamalizia. From us, tunawatakia kila laheri Rayvanny, Diamond Platnumz wasonge, kwa sababu wao naweza nikasema ni wanamuziki wakubwa sana, wanaotegemewa sana. Kwa hiyo wanamuziki wakubwa, being a big musician, haipendezi kuonesha watu kwamba mnabishana bishana, mnagombana gombana, haipendezi sana, sio mfano mzuri. Kwa hiyo tunapenda wawe vizuri, wawe poa.
Kwa kiuhalisia Rayvanny na Diamond hawako sawa.
Wapo sawa, lakini kwa nini sasa adaiwe milioni 50? Au ndio ofisi? Lakini hata kama ofisi, Rayvanny ana marafiki. Ya, na naamini moja kati ya marafiki wa Rayvanny ni Nasibu mwenyewe. Yes.
Kumekuwa pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao. Hususan hii couple ya Diamond na Zuchu. Wengine wanasema kwamba Diamond anafanya vile ili kufunika kapu ya Kajala na Harmonize. That's why pia alikuwa anamchukua Zuchu aenda naye Ulaya na nini na nini.
Zuchu tumeona si walikuwa wameenda kurekodi.
Zuchu alienda kurekodi video na hawezi kumchukia. Amehisi tu kwamba kuna vitu ameacha, vitu ambavyo ndio mpango mzima. Kwa hiyo amerudi kwenye line, which is nice. Wacha Kajala na Harmonize, Zuchu na Diamond, mambo yanakuwa mazuri hivyo.
Private jet ni Diamond kweli na private jet?
Awe nayo kwa kweli, kama ana namwombea Mungu awe nayo, kwa sababu atakuwa ndio mwanamuziki namba moja mwenye pesa kwa Tanzania. Vinginevyo jamani, wacha Bongo Flava ikue, wacha music industry ikue, wacha mambo yawe oya oya, na sisi ndio raha yetu.
Hivi sawa, kuna hili swala nilichelewa kukuuliza. Hapa kati Sheikh Abdulrazak alikuwa na posti mafumbo. Watu wa Tanzania labda walikuwa na misunderstanding na Diva. Ni kweli walikuwa wanaugomvi chini kwa chini?
Ha? Mtu na mpenzi wake kugombana leo, kesho akaelewana, mbona ni jambo la kawaida? Ni jambo la kawaida. Na ni ngumu sana kufahamu kwa sababu ni jambo la wao wenyewe wawili. So sidhani, na kwenye ndoa kugombana, mfano Abdulrazak na Diva wagombane, ni jambo la kawaida jamani.
Maana kwenye tour ya Diamond inasemekana mpiga picha yake mpya Diamond alikuwa anakosea baadhi ya vitu, Diamond alikuwa na panic kiasi kwamba Lukamba alitakiwa kurudi. Ni kweli Lukamba anatakiwa kurudishwa, anaweza kurudi wa WCB kufanya kazi na Diamond?
Kwa mujibu wa Lukamba, Lukamba anasema yeye mwenyewe bado yuko WCB. Lakini pia ukijaribu kuangalia maneno yake anavyoongea, unajua kabisa kwamba kuna mahali kama vile walipishana na Diamond. Kitu kizuri ni kwamba kwenye maisha unapopishana na mtu, find the time, find vyovyote unavyoweza, a space, mkae miamalize, maisha yaende. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi na mtu mzuri, mtu mzoefu, mliozoeana. Kwa kweli inapendeza sana.
Kwa consistency ya Lukamba kwenye mziki wa game ambao ameingia, unamuona ata maintain kwenye mziki?
Atafika. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Taratibu taratibu hivi hivyo, Wahindi wanakuambia aste aste roste roste. Atafika.
Kwa mujibu wa ICU ya jana ambayo nimeisikiliza mimi, imesema kwamba Zari bwana amekuwa wa moto. Zari hazeeki. Ni kweli Zari amekuwa moto kama mnavyosema?
Zari hazeeki kwa sababu ukisikia stori zake ameanza kitambo kuamsha. Of course hapo nyuma hakuwa updated ki style hiyo, lakini ameanza kitambo kurukaruka. Kwa hiyo mpaka leo hii tunaona wazi kabisa akitaka kukongoloka anajiweka sawa. Na Nasib pia amempeleka pazuri sana kwa sababu Zari wa zamani sio Zari wa sasa. So for this Zari, endelea kuji keep young hivyo hivyo, ni vizuri, inapendeza, inapendeza sana.
Sawa, tumalizia na maswali mawili ya mwisho kwa upande wako wewe. Mlikuwa mkisema kwamba Wema na Whozu, Wema na Whozu, lakini juzi kati tumeona video. Hii couple ni real, maana wanasema Maimartha akisema neno huwa amelisema kweli kweli.
Ni kweli. Ni kweli. Tayari eh? Twende.
Maimartha, nakushukuru bana kwa muda wako.
Haya, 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 asante.
Nakushukuru sana.
Bongo Trendy TV.